Mtazamaji, mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online, ambapo hapa ni katika kitongoji cha Mitaroni, kijiji cha Kimnyak, kata ya Kimnyak iliyoko wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo kuna tukio limetokea la binti wa miaka 19 kubakwa ambaye pia ni mwanachuo na kusababishiwa majeraha makali kwa sababu waliombaka pia wamemjeruhi sehemu za kichwa, ambapo usiku wa kuamkia leo majira ya saa 3, na baadhi ya mashuhuda pia ambao wamefika usiku huo kumsaidia binti huyo wamezungumza namna pia walivyomkuta binti huyo na kutoa msaada kwake kumkimbiza hospitali ya Selian kwa ajili ya kupata matibabu. Katika tukio hili, baadhi ya viongozi wa eneo hili akiwepo mwenyekiti wa kitongoji pamoja na mwenyekiti wa kijiji na baadhi ya wananchi wa eneo hili wamezungumza na kukemea matukio kama haya ambaye pia yamekuwa yakileta taharuki kwenye jamii moja kwa moja. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Sasa hivi kuna askari wa kata jamani, si atumike?
Eh, si ndio hivyo? Baada ya kuanza pale wakamvuruta omainepu taa ng'ole wueji.
Watu kama hawa wanatakiwa kuadhibiwa na serikali pia itafute namna ya hukumu, hasa kwa sababu kuna wengi ambao wanakamatwa na matukio kama haya ya kubaka, kulawiti, lakini baada ya siku mbili tatu hivi wanaonekana tena mitaani. Kwa hiyo ni vyema pia serikali ikatafuta mwarobaini wa kutokomeza vitendo kama hivi. Leo kafanyiwe binti huyu, kesho kutoka atafanyiwa mwingine. Vitendo kama hivi vitaendelea kukithiri ndani ya jamii, jambo ambalo halipendezi. Kwa hiyo pia na viongozi wa vitongoji na vijiji waangalie namna ya hata ya kuandaa vikosi vya ulinzi, hasa nikimaanisha sungusungu, kuweza kuwakamata wale ambao pia wanatembea nyakati za usiku, kwa sababu binti huyu kwa taarifa wanasema kwamba alitoka nyumbani. Sasa huwezi jua kwamba ni watu ambao wanawafahamu au pia amekutana na hao watu njiani wakamfanyia kitendo hicho. Lakini pia wazazi wajitahidi kuwa makini sana na watoto wao, hasa wasitoke nyakati za usiku.